Bwana wewe.
Hujasoma. Hey!
Sasa watu tupo jamani, tusile tumsubiri mtu mpaka aje ndio tule.
Msomi mwenyewe hata jikoni haingii.
Kwanza nataka subiri kwanza, nataka niwaulize.
Lakini sasa
Tangu mmeanza kula mpaka leo mmevumbua nini? Sasa afadhali hata yeye msome anaenda kuja kuvumbua vitu.
mama.
Mama inatafutwa.
Na bora tutakoma ndugu yangu, tutafute pa kwenda.
Ah, ndo mambo nakataaga. Ndo mambo nakataaga hivi.
Na wewe kitu gani na umeleta mbicho hata ufikiri tenende hapa, huna hata kazi ya kufanya.
Aise.
Kazi ya kufukuza mende tu kwenye maredio.
Sio kufukuza mende.
Toka hapa.
Mimi sasa ningekuwa nishaungaunga.
Hilo nalo neno ndugu yangu wewe naye wa kiume lakini.
Sasa unavyo yaani kama mmeniita mimi mnisimange au tunamsubiri mgeni?
Jamani mwanangu.
Oh, mama. Mwanze nani? Kaka jamani.
Karibu.
Jamani. Dada.
Wow.
Ona.
Umependeza.
Hey.
Mnanionaje?
Umependeza. Hepi.
Jamani. Nimeamua kuja na cheti changu kabisa kwa ajili ya udhibitisho.
Kwa kweli.
Jamani.
Karibu mwanangu. Bwana kamchukulie kitu.
Nafurahi.
Namletea.
Kimbia.
Shoga yangu. Umependeza msomi wa familia, msomi wa ukoo.
Unakaa changazi au unakaa hivi?
Hapa hivi kaka ungenikia. Nataka niwaone vizuri.
Unakaa changazi au unakaa?
Umependeza.
Hivi hivi. Hivi hivi na ngazi.
Mama sio inatosha.
Shoga yangu umependeza. Wewe la kwanza sio la pili, la pili buyu.
Niliwamisi nyie.
Sisi pia.
Mwanangu. Za huko.
Salama, namshukuru Mungu mama.
Umependeza.
Asante.
Msomi wa familia wa ukoo.
Na dada, hauna buku hapo.
Usijali nitakupa.
Ajaongea.
Wewe naye. Tushaanza kusutu hapa tunasimangwa sasa hivi unaomba buku.
Nini?
Mwacheni kakaangu, usijali. Najua leo hata kama hajafanya kazi zake huko kwenye redio, niko vizuri dada.
Sasa.
Mwanangu, kwanza habari za huko.
Salama mama.
Pole na uchovu.
Namshukuru Mungu.
Hongera.
Asante. Mpaka joto.
Mwangalie naye. Kaji kuchekelea tu.
Mama.
Mama nini?
Jamani.
Hivi na wewe naonga kwa umevaa kama hivi si ungependeza mwanangu?
Mama, usiongee hivyo bwana.
Kwa hiyo yani ndo unaanza kunitukana tena unaanza kunisuta.
Jamani.
Humu ndani sisi tutafukuzwa jamani.
La kwanza sifuri ndio.
Sikiliza, mi nimesoma hivi. Nimekuja na vyeti. Yaani sio kwamba nimebeba hii bure, hii ni vyeti vimelala humu. Nimekuja kukomboa familia yangu, hatimaye nimemaliza kusoma.
Lakini ukisoma wewe inatosha.
Lakini mama ni ya muhimu.
Mama ni wa muhimu. Yaani sasa hivi watatukoma.
Kwa wote hiyo, kwa wote hiyo.
Itakuwa ni mwendo wa kujisnap, kujifanyaje? Watakoma.
Na hapa sasa hivi mimi sifanyi kazi zote. Dada yangu kishauri.
Wewe naacha kujidekeza. Ushakuwa mtu mzima. Ina maana kule wewe uje ulipata ni mwanamke watoto.
Mama mwache kakaangu bwana, mwache kakaangu.
Mama hilo nalo neno.
Kakomaa huyu.
Lakini msijali, mimi ni wa kwenu wote. Hata kama kakaangu mtengeneza redio, I don't care.
We, mama zaidi, mama zaidi, mama hivi.
Mama zaidi.
Hiyo.
I don't care. So hivi, yeah, you know.
Wabule nao kwa kukuchekelea.
I don't care, baby care, take care.
Jamani, hebu tulieni.
Jamani, nina habari njema.
Sawa.
Huko bwana nilipokuwa nasoma huko chuoni, nikakutana na Gen Z mwenzangu.
Yes.
Gen Z.
Yaani ndio nini?
Yaani Gen Z ni aina ya mtu wanaendana na mtu.
Yani
Ndio Gen Z.
Yani amesoma kama wewe yani. Ndio hivyo.
Ehe. Lakini pia tunaendana, yani elewa, yani ni aina ya mtu wanaendana na mtu.
anaendana na mtu. Sasa kweli.
Yaani hadi kiumri, kimya nini
Miaka yani wanalingana. Alafu hapo wewe.
Mwanafunzi mwenzio.
Wamesoma wote.
yani hadi kwenye mahusiano tunaendana yani.
Hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio nzuri.
Dada yangu una akili ya kuelewa haraka wewe.
Hiyo ndio nzuri.
We. Nini?
Wewe nini?
Nini?
We unasema nzuri?
Sasa ndio
Jamani, jamani, mswalieni Mtume. Hebu acheni upuuzi kabisa. Sio kwa sababu baba yenu amekufa ndo mkiuke kauli yake.
upuuzi wa nini sasa?
Mnajua kabisa yule mzee alikuwa anatusaidia kila kitu, anatusaidia mpaka leo.
Kusaidia nini? Sasa mambo yashapitwa na wakati hayo.
Shule.
Mama,
Mama na wewe una mzee mzee
Kakonga
hatukatai kweli
nini?
mgeni na mgeni.
ametusaidia, lakini huyu anaoja, mimi na
Sikiliza.
Karibu,
anaoja huyu, tumsikilize.
Mama, sikiliza sasa hivi sio wakati wa kuandafia mtu.
Asemi.
Odi odi odi. Karibu.
Karibu baba, karibu.
Karibu.
Msomi. Ilikuwaje watoto?
Mfalme Jozi huyo.
Sasa najiuliza mimi sikuwa na taarifa yote, nimejuaje kama bibi amekuja leo umemaliza?
Nisamehe.
Mfalme Jozi mwanangu.
Mama mkwe. Nina habari.
Nzuri baba.
Shemeji.
Shemeji, shikamoo.
Wema.
Wema kwema.
Yaani kwenye familia mpaka mnakuwa na kiumbe namna hii msomeshe. Ah, jambo sio dogo.
Sana.
Nimepambana, nimepambana
Eh?
Tumepambana sana.
Umepambana baba.
Sana sana sana. Kusomesha kiumbe ambaye unasema hujui mbele kuna kuwaje, sio jambo dogo, lakini nashukuru Mungu mambo yameenda mazuri. Vipi?
Ah, safi.
Safi kabisa. Nafikiri sinaelewa basi.
Ah, baba.
Ukituambia umaliza kusoma, mimi naelewa basi upo.
Ah, basi.
Ume kama wewe tu.
Kuomba hayo,
Kama mimi.
Sasa siangalie hati yesi ndo nani mlengo
Ati wapi sema kuna vyeti, ni vyeti.
Ah, vyeti.
Vyeti. Ehe. Za huko.
Ah, salama.
Ndio.
Namshukuru Mungu nimeenda.
Kama bibi una njaa tutakula kisinia. Usio na wasiwasi. Kwa furaha ya leo tutakula kisinia.
Ah, nashukuru Mungu hatimaye nimemaliza kusoma. Nimekuja kuikomboa familia yangu.
Sio familia yako, ni familia yetu. Nimeanza kuikomboa mimi wakati nakaa kwenye chaga mpaka sasa hivi natoka nakaa kwenye sofa. Na mimi nimeanza nayo kabla wewe kwa bado hujaelewa chochote.
Ya, ni kweli. Ah, nafurahi sana. Tunashukuru Mungu. Umetulipia kodi hapo, anakaa vizuri nini. Lakini mimi kwa wakati nasoma nikakutana na
Na mitihani mingine.
Yani nikakutana na Gen Z mwenzangu.
Kazi. Gen Z.
Ndio.
Gen Z, yani Gen Z ni aina ya mtu anaendana na mtu.
Yaani shemeji.
Ah, yani kwamba huyo wewe umekutana na Gen Z.
Gen Z mwenzangu, yani mtu ambao tunaendana.
Mbona zunguka? Mbona kama Gen Z? Gen Z ndio vijana sasa hivi.
Yes.
Ndio hiyo.
Gen Z vijana wa bicha sasa hivi.
Wewe
Ni mwelewa?
Mimi namuona mimi sio Gen Z mimi jamani.
Gen Z babangu. Gen Z.
Yaani sio Gen Z.
Gen Z, Gen Z baba, Gen Z unaona hata kudundika na wewe.
Au nipige na hivi leo. Ndio mtaelewa. Mimi ndio Gen Z miaka 70.
Yaani wewe baba, wewe ni Gen Z haswa.
Kabisa.
Kwanza Gen Z mwenyewe
Mama.
Hela.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo nilikuwa nasema nikakutana na mtu ambao yani tunaendana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo tupo tayari kukurudishia pesa zako, gharama zake zote.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake yeye anarudisha hela na muda wangu.
Okay baby, nakuja.
Ah, sasa leo ndio nitatoboa tobo. Leo natoboa tobo. Sio natobo lile, natobolewa tena. Kwa maana kunifanyia muuni. Kwa hiyo wewe mama uko pande mwanao, si ndio wanao kutoka. Gharama yangu
Baba, mimi usia marehemu mume wangu, niko kwako.
Na muda wangu.
Karibu.
Karibu, ndio familia yangu.
Baba, karibu.
Ah,
Nimekaa sijamletea kiti. Au kaka unaweza kunisaidia?
Chukua. Sikiti tu.
Mwanangu.
Alafu kuna kitu nataka
Huyu ndio ulikuwa unasoma naye
Ndo
Kwa hiyo mwanafunzi mwenzio huyu kaja kututembelea.
ndo Ndo huyo Gen Z. Gen Z yani tuna
Huyu ndio huyu.
Mama, naomba niongee kitu kimoja nielewe. Nataka sasa mnielewe, mniweke wazi. Inaonekana mama wewe kama unakula njama na wanao. Pesa niliyoipoteza mimi kumsomesha huyu binti yenu na nimekubaliana kabisa kwenye makubaliano. Mzee wako kama mume hajafariki, kama mpaka anafariki nisomeshe hapa. Nioe, nimalize kila kitu. Leo hii mnataka kunigeuka.
Lakini babu huyu sikasema atakurudishia hela.
Na muda wangu.
Una muda.
Na unakuja unanionyesha hapa mbele yake kwamba huyo mtu Gen Z kamleta. Si maana yake?
Kila kitu kinaisha hapa.
Tulia.
Kwa nini tufike huko?
Anachokiongea
Yaani wewe mtoto unanikumbusha marehemu mume wangu. Kwa nini unataka kupotesha kauli ya marehemu mume wangu lakini?
Lakini tuko tayari kurudisha pesa jamani. Nimesoma, sasa hivi nina kazi.
Karibu shemeji kaondoka. Karibu shemeji.
Karibu jamani.
Lakini mkumbuke baba yenu alisema nini?
Karibu kae hapa bibi, karibu.
Mzee wa watu kuanzia mwanzo yani tuzee.
Hapa zamani hayo bwana.
Hivi mnafikiri sisi tungekuwa na hali gani?
Mama
Huyo Gen Z angemuona kukosa mzee wa watu.
Mtu anafanya kazi anarudisha hela.
Mimi simo.
Kila kitu sawa.
Nini?
Jamani, huyu ndio shemeji.
Wewe mtu amependeza.
Kwa hiyo na mmekaa mimi nimehama pale, si ndio?
Eh, baba ndio tumehama.
Kwa hiyo mama, nataka jibu moja.
Mbona hiyo?
Wewe uko upande wa huyu, mko upande wa mwaneno au mko upande wangu mimi?
Mimi kiukweli niko Upande wa muhusika, yani wa muhusika.
upande gani? Muhusika yupi? Yaani vipi muhusika? Muhusika yupi?
Upande wa nani? Upande huu, upande yani kuna upande huu.
Ongeeni haraka mimi nimalize kazi. Mko upande gani?
Baba, mimi niko kwako. Mimi niko kwako.
Mimi nacheza michezo yote nyinyi.
Mimi nipo kwako.
Nacheza michezo yote.
Baba, mimi niko kwako. Kwako baba. Niko kwako. Alafu wewe unafanya nini?
Huyu sana vyeti?
Hivi
Msomi? Sasa hivyo vyeti hatavitumia ofisini. Huyu hivyo vyeti atatumia getini.
Lakini tunakurudishia hela yako, lakini wewe mzee, tunasema tunamrudishia pesa yake.
Sasa huyo nakakaa getini sasa.
Baba.
Dadangu. Tunamalizana tu. Tunamalizana kiwa. Mimi ni muone vile vile.
Tume baba.
Tena usiniguse, nitakugeuza kenge. Nitakugeuza kenge sasa hivi. Nitakugeuza kama mjusi.
Naomba nirudishie mwanangu.
Sasa mwana ukakaa getini.
Baba, mimi nitakuozesha, utamchukua tu Baba.
Yule. Kaena nyinyi.
Hamna mafuasi wewe.
Kaena nyinyi.
Baba fuasi wewe.